Kwenye muungano sisi tuko tayari.
Na nyinyi ndio mabingwa watetezi wa Muungano.
Exactly.
Sawa. Jana ulizungumza kwamba wewe kwenye akili yako unafikiria kuhusu Super. Nini kilifanya ukazungumza hivyo?
Ya, lazima mtu uone mbali. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Berkane ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu kwa 100%. Sasa kama ubingwa Afrika na uona, kwa nini nisianze kufikiria Super Cup dhidi ya Mamelodi Sundowns hapo Abu Dhabi?
Shampa ubingwa wa Mamelodi naye
Whatever, awe Mamelodi awe Pyramids, lakini mimi naiona Simba ikicheza Super Cup Abu Dhabi au Qatar au Dubai.
Abu Dhabi.
Bwana Ahmed, jana kulikuwa na clip ya Ngoma ilizungumza kwa hisia sana kwamba timu za Tanzania hakuna kuongea tena. Watu wengi wamecomment wanasema kwamba kumbe ilikuwa inawauma sana kuambiwa mjacheza finali.
Tuma.
Yeye ilikuwa inawauma.
Kimsingi tumekata ngebe. Hilo ndo jambo la msingi ambalo tunapaswa. Tumekata ngebe. Na msimu huu nadhani katika misimu ambayo tulidharaulika sana ni pamoja na msimu huu. Ndio maana unaweza kumuona hata Ngoma alifikia kusema vile na kila mtu anaweza kusema anachozungumzia. Msimu huu wakati tunamleta Fadlu, kibeki zilianza kwamba wamechukua kocha wa kawaida, wamechukua kocha msaidizi hana uzoefu, kocha ameshusha timu sijui ligi, sijui maneno yakawa mengi. Sisi tukanyamaza tu. Tukaanza kushiriki michuano ya CAF. Mpinzani wa kwanza alikuwa ni Al Ahli Tripoli. Wakasema Simba mwaka huu haendi makundi, Al Ahli Tripoli ana mabululu sijui ana nani, Simba shughuli yake imeishia hapa. Tukamtandika Al Ahli Tripoli bao 3-1 safi kabisa, mnyama akaenda zake group stage. Group stage tukapangiwa Waarabu wawili na Msauzi Kusini mmoja. Wakasema wakapanga kabisa wenyewe kwamba wa kwanza Constantine, wa pili Sfaxien, wa tatu Bravo. Simba atajiangalia sehemu ya kujiweka hapo. Katika hali ya kushangaza, mnyama ndo tukaenda kuongoza hilo kundi ambalo wao walituweka sisi watatu ama wanne. Pap tukaangukia kwa Farao Misri. Wakasema sasa hapa ndio anakwenda kuishi kwenye jina lake la pili. Tukamtandika bao, tukamtoa kwa penati bao 4-1. Tukaangukia kwa Stellenbosch. Wakasema tena Stellenbosch kamtoa Zamalek, Simba ni nani? Anaondolewa. Stellenbosch tumemtandika goli 1-0, nyama ameingia fainali. Kwa hiyo kila ambapo walikuwa wanatusubiri tudondoke, kila ambapo walikuwa wanatamani Simba ianguke, tumewa surprise na tumekwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo mafanikio hayo lazima sisi tujivunie, lazima tujitambie nayo. Lakini vile vile wao walidhani kwamba fainali ya CAF ni kitu kigumu kwa Simba Sports Club, kwa sababu wao walipita kwa ndondokela wakakutana kutana na maiti mpaka wakafika fainali. Wakafikiri na kwa Simba pengine ingekuwa ngumu. Simba ni timu ya kitaalamu baba. Tumetoboa tena kwenye njia ngumu ya mateso kweli kweli, tumefika zetu fainali. Na hapa fainali hatuishii hapa, tunaangalia ubingwa wenyewe.
So, Ahmed,
Mfundisha mtu yote, na tungependa kuona timu zote zinaishia pabaya kila siku.
Waendelee kuwatazama.
Exactly.